Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ni wakati wa kusikiza neno la Mungu. Basi mahali ulipo, inamisha kichwa chako, twende tukaombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sana wakati kama huu tunajiweka mikononi mwako kwa ajili ya kupokea kula chakula cha rohoni, maana chakula cha rohoni ndicho chakula cha kwanza na chakula cha pili ni chakula cha mwilini. Baba, asante kwa kuwa Baba utakwenda kulisha roho zetu na kwenda kusimama katika jina la Yesu. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, roho ambazo zinadanganya, roho za usingizi zishindwe, zinazoleta ushindani katika kusikia neno hili zishindwe na kulegea katika jina la Yesu. Bariki kila mmoja atakayeenda kulisikia hili neno akafunguliwe na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini, amen. Basi kichwa cha somo kinaitwa kuwaheshimu wazazi. Haleluya. Watu wengi tunajiuliza heshima hii kuhusu wazazi. Heshima inayozungumziwa kwenye Biblia hapa tunayoenda kuisoma, kuwaheshimu wazazi. Tunakwenda kusoma katika Mathayo sura ile ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5 mpaka wa 6. Maandiko yanasema, ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyaarifu mapokeo ya wazee, kwa maana hawanawi mikono walapo chakula. Akajibu akawaambia, mbona nanyi mwaiarifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo ya wazee wenu, kwa ajili ya mapokeo yenu, kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Bali nyinyi mwasema, atakayemwambia baba yake au mama yake chochote kipasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu. Basi msiwaheshimu baba yake au mama yake, mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Enyi mstari wa kwa mapokeo yenu. Mstari wa 7, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema. Basi nitakomea hapo, watu wa Mungu. Heshima inayozungumziwa hapa sio shikamoo baba, shikamoo mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima inayozungumziwa ni utoaji wa sadaka kwa wazazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaweza nikamsalimia shikamoo baba, shikamoo mama, lakini ameshinda njaa, lakini ni mgonjwa, eh? Inanisaidia nini? Angalia leo watu wa Mungu, tumeokoka, lakini tunatoka vijijini tunakuja mjini, tunatafuta maisha. Yawezekana tumesoma kufika huko chuoni, tumefanikiwa. Leo unataka kufunga ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, leo tunataka kufunga ndoa. Yaani mtu anataka kufunga ndoa, anaona kwa sababu kule kijijini wazazi wamezeeka, hawana uwezo, na yeye huku amefanikiwa, anakimbia kwenye makanisa sasa yaliyoinuliwa. Anaenda pale, anahudumu, anahudumu, baadaye anatafuta mchumba, anakuja, mchungaji, samahani, mimi sina baba sina mama, na mimi nataka nioe. Kwa hiyo wewe kwenye ndoa yangu utasimama kama baba, kama mama. Yaani unamuua mzazi wako, eh? Unasema wewe huna baba huna mama, kumbe unao. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hana akili ni mzazi, heshima. Hata kama hana ufahamu ni mzazi. Hata kama ni mnywa, hata kama ni kipofu, wewe ni mtoto wa kipofu. Hata kama ni wenda wazimu, wewe ni mtoto wa wenda wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni chapombe, wewe ni mtoto wa chapombe.
Kinachotakiwa ni kuwaombea ili atoke kwenye pombe, ampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunakuja kwa watumishi wa Mungu kisirisiri, tunafungishwa ndoa. Sasa mtumishi wa Mungu anaandika jina lake fulani fulani. Ngoja nikwambie, huyo mtumishi wa Mungu akifa, unarisi nini? Uniambie kwamba mimi nitarisi kikombe. Nakwambia hata kiberiti cha kuwashia moto utakirisi. Urisi wenu huko kijijini, hata kama wana akili, mlete hapa mama, mlete hapa baba, mlete hapa aliyekuzaa. Leo hii tunajigeuza, yaani tunachukulia mazoea. Mungu amesema mheshimu baba yako na mama yako, hata kama leo watu wanalalia magodoro ya milioni 1, milioni 3, lakini kule kijijini mama analalia kwenye ngozi au chini. Leo watu tuna maisha, tuna magorofa, tunasomesha watoto kwenye shule za mabilioni, lakini wazazi nyumba wanayorara ni maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nyumba inauliza, nyumba mvua ikinyesha inauliza, mama baba, tukuue tukuache? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tuko tu tunaona kawaida kawaida. Leo unakula kuku, unavaa nguo ya milioni, lakini mzazi wako anavaa kanda mbili, tena yenyewe zimechanganya, hii rangi nyekundu, hii nyeusi, hii ya bluu, hii ya kijani. Alafu nasema nimeokoka, nampenda Yesu na nikifa naenda mbinguni. Mbingu ya nani? Ni mbingu ya nani baba? Mbingu ya nani mama? Mheshimu baba yako na mama yako, siku zako ziongezeke, uishi siku nyingi katika dunia. Twende Waefeso, twende katika maandiko tuone. Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 1, maandiko yanasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Mheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Kumbe tunapowadharau wazazi kuna uwezekano wa kuachwa, wa kuishi siku fupi. Ndio maana leo magonjwa. Utakapomtukana mama yako, baba yako, yeye ametuambia katika Mathayo, kufa na ufe. Alikuwa anataka kunisaidia, lakini kiburi, nimemdharau, nimeona fai, nimeona ni maskini, nimeona ni kipofu, nimeona hafai, na mimi nimesoma. Ninamdharau baba, namdharau mama. Kwa hiyo Mungu atusaidie ukae siku nyingi katika dunia. Ukae siku nyingi katika dunia. Yaani hiyo heri imebeba vitu vitatu. Imebeba kibali, imebeba upendeleo, imebeba baraka. Ukiwa na kibali, baraka ya kwanza ni baraka kutoka kwa Mungu. Baraka ya pili ni wazazi. Ukiishi vizuri, utakula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ndio maana leo unakuta mtu amesoma lakini amekufa katika ulimwengu wa roho. Amekufa kwenye ndoa kwa sababu ya kumdharau mzazi. Amekufa kwa watoto, amekufa kwenye biashara, amekufa katika kazi, amekufa katika elimu, amekufa hata katika neno. Hata uzao wake umekufa. Yaani laana inakula kizazi na kizazi na kizazi na kizazi. Kutokuwaheshimu wazazi. Mheshimu baba yako na mama yako. Haiwezekani wewe unatembelea gari la mabilioni, mama hata hera na baba ya kupanda daradara hawana, alafu unasema unakwenda mbinguni. Mbingu ipi? Yawezekana huko ofisini, yawezekana wewe ni mkulima mkubwa, yawezekana ni mfugaji mkubwa, unachinja pale, unakula, unaenda bar, unaenda guest, unafanya uasherati, unaenda kila mahali unafanya dhambi.
Yawezekana hujaokoka. Hebu tafuta neno la Mungu. Tafuta neno la Mungu. Mwambie Mungu nisaidie. Ni waheshimu wazazi. Mwingine naye akisoma akifanikiwa anasema wakipiga simu wazazi, mwanangu sasa uko vipi? Yaani hata hela ya sukari. Mama bwana achana na mimi, ujue mimi nishaoa. Mama bwana, muda mwingine tunapotezana muda. Mama anakata roho au anakufa kwa kupigwa na tofari kwa sababu nyumba iko vibaya na wewe uko ghorofa la 5. Mama anakufa kwa njaa na baba miezi 9 mama amekubeba tumboni, amekushikilia. Kwa nini hakukunyonga reba wewe? Leo umesoma unamdharau baba yako na mama yako kisa elimu, unatukana. Alafu nategemea nini hapo? Amesema uishi siku nyingi katika dunia. Mheshimu baba yako na mama yako. Unatembelea gari, hakikisha na nyumbani liwepo gari. Unakula samaki, unakula nyama, lakini mama anaenda kuchuma mboga za majani mahali wanakokojoa walevi. Hapo anasema ninakwenda mbinguni. Hebu haya maneno tuwe tunayasoma, tunatafakari. Watu wa Mungu, soma neno litafakari, ni zito sana hili. Mheshimu baba yako na mama yako. Mwingine anarewa anapiga ngumi mama yake. Laana. Ogopa sana laana ya wazazi, haswa kwa mama. Mama akitoa chozi kuna laana kubwa, kuna laana kubwa. Lakini ukikaa vizuri na wazazi, kuna baraka zingine unazivuna. Yaani unaona kila mahali unapokwenda unapata kibali kwa Mungu, unamtolea, unajinyenyekesha kwa Mungu na kwa wazazi. Yaani kuna mahali unakuwa unatembea, unajiona kama uko duniani, uko mbinguni. Yaani unaona mambo yanafunguka, milango ya baraka inafunguka. Umetengeneza kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapowadharau wazazi, kumbe kuna uwezekano wa kukataliwa. Yeye amesema uishi siku nyingi katika dunia. Kumbe ndiyo maana leo unakuta tunakufa bado wadogo. Dharau. Mwingine anaolewa, anaenda mama, yawezekana baba yake na mama yake wako kijijini, wamesikia taarifa mtoto wenu alishasoma, yuko sehemu fulani, yuko Dar es Salaam, yuko Zambia. Wanakuja wazazi, wanakodi nauli, wanakwenda wanauza shamba, wanakwenda, unafika pale unawafungia, unawasukuma kwa sababu umebarikiwa, unawatoa getini. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Mahali ulipo, hebu kumbuka ni mahali gani ulikotoka. Yawezekana mama kukusomesha na baba waliuza mpaka gongo ambayo Mungu alipiga marufuku. Walifanya kila njia ili usome, walikopa mikopo na leo majina yao yako polisi. Wewe umesoma, je, umefanya nini juu ya wazazi? Bwana Yesu asifiwe. Sukari una duka kubwa, lakini mzazi akija pale unasema mama uje na hela. Akija pale unampa robo ya sukari. Kweli watu wa Mungu, hebu soma Mathayo hiyo 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5, alafu some Waefeso sura ya kwanza mpaka ile ya mstari wa 3 wa 2. Hebu fike mahali tutafakari, watu wa Mungu, dunia imeharibika hii. Tuende vizuri, tumetengeneza, tuwaombee waokoke, tusiwatenge. Mwingine anasema baba na mama ameshakufa, kumbe wako. Kuna wengine wanatamani wawe na mama, lakini wewe una mama, unamkataa mama, unamdharau mama yako, unaona kwa sababu ya cheo chako, unaona kwa sababu ya elimu yako, unamwona mke wako ni wa thamani kuliko mama, unamwona mume wako ni wa thamani kuliko mama na baba, unawadharau. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Hebu shuka mbele za Mungu, mwambie Mungu nisaidie, mwambie Mungu ninashuka mbele zako, mimi ni mwanadamu siwezi. Mheshimu baba na mama.